Basi aliyekuwa katibu katika wizara ya fedha Kamau Thugge sasa ni shahidi mkuu dhidi ya aliyekuwa waziri wake Henry Rotich katika kesi ya ufisadi katika kashfa ya shilingi bilioni 63 ya mabwawa ya Arror na Kimwarer. Aidha, aliyekuwa katibu katika wizara ya wanyamapori Susan Koech vilevile atakuwa ni shahidi dhidi ya Rotich na washukiwa wengine 24 kwenye kesi hiyo ambayo inaendelea kusikilizwa katika mahakama ya kesi za ufisadi nchini. Mwanahabari wetu Seth Olale analikunjua jamvi la NTV jioni Jumanne hii kwa uketo wa taarifa hiyo.
Mkuu wa mashtaka nchini Nurdin Haji amewaondolea mashtaka waliokuwa katibu katika wizara ya fedha na wanyamapori Kamau Thugge na Susan Koech mtawalia kwenye kesi ya kashfa ya shilingi bilioni 63 ya mabwawa ya Arror na Kimwarer. Ujumbe huo wa Haji uliwasilishwa leo na kiongozi wa mashtaka kwenye kesi hiyo Alexander Muteti alipofika mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya ufisadi Douglas Ogoti. Hii inamaanisha kwamba Kamau Thugge na Susan Koech sasa watakuwa mashahidi dhidi ya aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich na washukiwa wengine 24 katika kesi hiyo. Mahakama imeamuru mkuu wa mashtaka kwenye kesi hiyo kusambaza taarifa kamili za ushahidi kutoka kwa Thugge na Susan kwa washukiwa Henry Rotich na wenzake chini ya wiki 2 zijazo. Mbali na hayo, afisi ya mashtaka ya umma imeamuriwa kuwasilisha washukiwa wengine 18 chini ya mwezi mmoja ujao, ambao ni wakurugenzi wa kampuni ya Italia iliyokuwa imepewa zabuni ya kujenga mabwawa hayo ya Arror na Kimwarer katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Wakati huo huo, mahakama kuu imewaondolea mashtaka washukiwa Benazi Grazio, Bernard Gibet na Livingstone Mbumbe waliohusishwa na kashfa hiyo. Rotich na washukiwa wengine 24 wakiwemo aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya maendeleo ya bonde la Kerio David Kimosop walishtakiwa mwezi Julai mwaka 2019 kwa kuvunja sheria za uagizaji huduma na kutoa zabuni ya shilingi bilioni 63 kwa kampuni ya Italia CMC di Ravenna kujenga mabwawa ya Arror na Kimwarer. Hatua hiyo bila shaka imepiga jeki upande wa mashtaka ambao unasisitiza kwamba ina ushahidi wa kutosha dhidi ya washukiwa. Seth Olale, NTV.